Matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni mimi Mary Mgawe, tuwe pamoja kwa nusu saa nzima kukuarifu habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile burudani. Kwanza ni muktasari wa habari zetu. Jeshi la DRC laendelea kupambana na waasi wa M23 katika eneo la Kibumba, kilomita chache kutoka mji wa Goma. Naam, na hivi sasa basi tuko na mwandishi wetu Austere Malivika ambaye amekuwa akiripoti matukio mbalimbali kutoka mashariki ya Kongo kwa muda mrefu na yuko hapa kwa njia ya Skype. Malivika, shukrani sana kuungana nasi na moja kwa moja basi tuanze kwa kukuuliza, je, mapigano haya yamefika mwelekeo gani?
Asante sana Mary, namna unavyozungumza ni kwamba hata sasa hivi mimi mwenyewe natoka kwenye uwanja wa mapigano katika bonde la Kibumba, takriban kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Goma, ambako jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi limetumia mizinga na hata ndege za kivita ambazo zimezuia waasi wa M23 kusonga mbele, kwa sababu waasi wa M23 tayari walikuwa wanasonga katika maeneo yanayojulikana kama vile Kibati, ikiwa ni kilomita 17 kaskazini mwa mji wa Goma. Lakini kwa sasa wakati ambapo tunazungumza, jeshi la serikali limewazuia waasi hao ili wasiweze kuendelea mbele, na wametumia ndege za kivita wakati ambapo tunazungumza sasa hivi, pamoja na vifaru na silaha nyingine ambazo zimetumika sasa hivi. Na mapigano hayo yamejiri wakati ambapo Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta amemaliza ziara yake siku mbili zilizopita, ambaye alisema kwamba ni lazima pande zote zisimamishe mapigano na kupisha mazungumzo ama kupisha swala la kidiplomasia kwa utatuzi wa migogoro. Akasema kwamba amesema hivyo kwa sababu ameona wanawake, watoto wanateseka kukimbia na vile wengine wakiwa na njaa, yaani kwamba hali ya kiutu ni mbaya.
Naam, na kuna tahadhari gani ambazo zinatolewa katika mji wa Goma, kwa sababu awali tulisikia kwamba waasi walikuwa wanaelekea huko?
Ni kwamba kulikuwa kumekuwa na hali ya wasiwasi mbaya sana, na hata watu wengine walikuwa wanachukua ndege kukimbia katika mji wa Kinshasa, wengine kuchukua ndege za nyingine kuelekea nchi za kigeni kuhofia kwamba waasi waingia katika mji wa Goma. Lakini wakati ambapo tunazungumza sasa hivi, viongozi kuanzia gavana wa kijeshi Constant Ndima pamoja naye Kanali Kangolo ndiyo ambaye kamanda wa polisi ambaye amekuwa kwenye uwanja wa mapigano pamoja na kamanda wa mji wa Goma amesema kwamba lazima wakazi watulie, wawe watulivu kwa sababu tayari askari wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wako mbali, kwa hiyo hakuna hofu yoyote ambao wanaweza kuhofia. Hata wakati ambapo tunazungumza ni kwamba kulikuwa kumekuwa kikosi cha Umoja wa Mataifa ambacho kilikuwa kimeenda kujiweka katikati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, watu wakizani pengine ni kama njia moja ya kusema kwamba pande zote zisimamishe mapigano, lakini kwa bahati mbaya vijana ambao walikuwa karibu na uwanja wa mapigano wakafukuza hao wanajeshi wa Umoja wa Mataifa, wakawaambia walikuwa wapi wakati wa mapigano, lakini wakiona hali inakuwa mbaya sasa ndio wanakuja, alafu hii inakuwa ni pilika pilika ambazo zinaendelea. Lakini vile vile jeshi la Kenya nalo linaendelea kuleta wanajeshi wake hapa mashariki mwa Kongo. Kamanda wake amesema kwamba ikiwa wao wanakuja Kongo ni kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa wananchi wa Kongo unarudi, hasa kupitia njia ya DDRR, kuhamasisha makundi yote yanayoshika silaha iweze kushusha silaha, ingie katika maisha ya kawaida, ama wengine waingie katika jeshi. Lakini wao lengo la kwanza sio kuja kupigana, lengo la kwanza ni kushindikiza masuala ya diplomasia na kisiasa na mazungumzo ambayo hivi sasa yanaendelea Nairobi na mazungumzo mengine ambayo yanaendelea katika nchi ya Angola kutafuta suluhisho kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Nairobi ni kutafuta suluhisho kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23.
Aha. Kuna habari hapo umeigusia kidogo kuhusiana na wanajeshi hao wa Umoja wa Mataifa kufurushwa na wale vijana. Kuna kauli yoyote ambayo imetolewa labda na serikali ya Kongo ama na Umoja wa Mataifa? Malivika, kama unanipata vizuri, nazungumzia kwamba kuna taarifa ambayo umeitoa hapo, wanajeshi wa Umoja wa Mataifa wamefukuzwa na vijana wale wa Kongo. Sijui kama kuna kauli yoyote ambayo imetolewa na serikali kuhusiana na tukio hilo.
Hadi sasa ni mimi mwenyewe ndio nimeshuhudia tukio hilo. Ni kwamba serikali haikuwepo, yaani kulikuwa kikosi cha Umoja wa Mataifa kutoka Bangladesh ambako walikuwa wameenda weka vifaru vyao karibu karibu na uwanja wa mapigano sasa hivi, lakini kwa bahati mbaya hao vijana wakasema kwamba haiwezekani Umoja wa Mataifa kuonekana kwenye uwanja wa mapigano kwa sababu imefanya kama wiki mbili Umoja wa Mataifa haujaonekana, lakini kwa nini kwa dakika za mwisho inaonekana? Ndio wanasema hivyo. Kwa hiyo serikali ilikuwa haikuwepo, ni kwamba walikuwa tu wenyewe kwenye uwanja wa mapigano, alafu kwa sababu sehemu hiyo ni karibu na kambi ya wakimbizi, kwa sababu kuna wale wakazi ambao wanakimbia Kibumba na sehemu nyingine wako karibu na eneo la mapigano, ni wao wenyewe walikuwa na hasira na kuanza kuzuia hayo magari ya Umoja wa Mataifa.
Nikutakie heri Malivika katika kazi hizo, na bila shaka tutaendelea kuwasiliana na wewe katika vipindi vyetu vingine. Usiku mwema.
Asante sana Mary Mgawe.
Naam, na katika habari nyingine, waziri wa mawasiliano wa Ethiopia Legesse Tulu amesema wanajeshi wanaopigana katika mkoa wa Tigray ambao sio sehemu ya jeshi la serikali wataondolewa mara wapiganaji wa Tigray watakapoweka silaha chini. Wanajeshi kutoka majimbo ya Amhara na Afar pamoja na wanajeshi wa Eritrea wamekuwa wakipigana pamoja na wanajeshi wa serikali katika vita vilivyodumu kwa miaka miwili dhidi ya wapiganaji wa TPLF. Serikali na TPLF walitia saini makubaliano Novemba 2 huko Pretoria, Africa Kusini, kusitisha mapigano ili kumaliza vita kaskazini mwa nchi, na makamanda wa jeshi na waasi walitia saini makubaliano ya kusitisha mapigano mjini Nairobi, Kenya, Novemba 12. Wakati huo huo, chama cha upinzani Baitona Tigray kimekataa makubaliano ya amani kikisema kuwa TPLF haiwakilishi watu wa Tigray. Na kwa mara nyingine tena Russia imefyatua makombora Alhamisi dhidi ya vituo vya nishati vya Ukraine huku vikosi vyake vikizidisha mashambulizi mashariki mwa Ukraine yakiimarishwa na wanajeshi waliondolewa kutoka mji wa Kherson kusini ambao Kiev iliuteka tena wiki iliyopita. NATO na Poland zilihitimisha kwamba kombora lililoanguka nchini Poland Jumanne na kuua watu wawili labda lilikuwa kombora lililorushwa na walinzi wa anga wa Ukraine na sio Russia. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipinga maoni haya katika kutokukubaliana kwa umma na washirika wake wa Magharibi. Wakati theluji katika kipindi cha baridi ikianguka kwa mara ya kwanza Kiev, maafisa wanasema walikuwa wafanyakazi zaidi kurejesha umeme kote nchini baada ya mapema wiki hii Russia kuzindua kile Ukraine inasema ni shambulio kubwa zaidi la miundombinu ya kiraia katika vita vya miezi 9. Milipuko imesikika katika miji ikiwemo kusini mwa bandari ya Odessa, mji mkuu wa Kiev, mji wa kati wa Dnipro na kusini mashariki mwa eneo la Zaporizhia, ambapo maafisa wanasema watu wawili wameuawa. Tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine ambapo mpango wa kuruhusu kuendelea na usafirishaji wa nafaka kutoka bahari ya Black Sea Ukraine umeongezewa muda kwa miezi mingine minne, hatua inayoondoa wasiwasi wa dunia kuhusu uhaba wa chakula. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema Alhamisi kwamba mpango huo utaendelea kwa siku 120 baada ya kuidhinishwa na Kiev na Moscow. Muda wa makubaliano hayo ulikuwa unamalizika siku ya Jumamosi. Makubaliano hayo awali yalifikiwa mwezi Julai, yalitengeneza njia salama kupitia bandari bahari na yalitengeneza kupunguza ukosefu wa chakula duniani kote kwa kuruhusu usafirishaji kuanza tena kutoka bandari mbili za Ukraine ambayo ni mzalishaji mkubwa wa nafaka na mafuta. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imethibitisha kuongezewa muda wa usafirishaji kupitia Black Sea kwa siku 120 kuanzia Novemba 18 bila kuwa na mabadiliko yoyote ya mpango uliopo sasa. Hata hivyo, usafirishaji wa amonia kupitia bomba kwenye Black Sea bado haujafikia makubaliano yake kama sehemu ya kuongezea muda tena, vyanzo viwili vilivyo karibu na majadiliano vimeambia shirika la habari la Reuters. Na watetezi wa haki za binadamu wameitaka serikali ya Somalia kuharakisha juhudi katika kutimiza ahadi yake ya kuhakikisha haki na usalama kwa watu wa Somalia. Amnesty International iliwasilisha ajenda 10 kwa serikali ya Somalia inayoelezea hatua inayopaswa kuchukuliwa ili kuboresha haki za kibinadamu nchini humo. Amnesty International ilisema serikali ya Somalia ilieleza kwamba iliweka kipaumbele chake kitakachojumuisha usalama, haki, maridhiano na maendeleo ya kijamii. Shirika hilo sasa linamtaka Rais Hassan Sheikh Mahmud kuchukua hatua zote kuhakikisha zinazohitajika ili kuboresha na kuzipa kipaumbele haki za binadamu Kuhakikisha uwajibikaji wa ukiukwaji wa unyanyasaji na kulinda raia. Hubbah Abdi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
The relationship between Somalia.
Miezi 6 baada ya rais wa Somalia Hassan Sheikh Mahmud kuchukua madaraka, serikali yake bado haijatekeleza ahadi zake za kutathmini haki na usalama kwa watu wa Somalia. Haya ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International ambalo sasa limetoa ajenda 10 kwa serikali ya Somalia yenye vipengele 10 inayoelezea hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kuboresha hali ya haki za kibinadamu nchini humo.
Muhimu zaidi tunasema kwamba serikali ya Somalia ina wajibu wa kuwalinda raia kutokana na yale mabomu ambayo huwa yanarushwa, kuwapatia security, kwa sababu nchi haiwezi kuendelea kama kila wakati unatembea ukiangalia nyuma unatembea, ama ukiwa darasani kama ni watoto hamwezi kukaa darasani kwa sababu mnaogopa kwamba hawa watu wanaweza kuja kuwapiga. Tunasema ni lazima serikali ione kwamba kila mtoto mwenye yuko nchini Somalia anakwenda shule na wanamlinda kutokana kuchukuliwa na kuwekwa katika hivi vikundi ambavyo vinapigana. Serikali ya Somalia yenyewe ukiangalia jeshi lake kwa miaka mingi limekuwa na watoto ambao pia wanapigana na vikundi kama Al-Shabaab. Unapata Al-Shabaab pia inatumia watoto. Sasa tunasema serikali ina wajibu wa kulinda hawa watoto. Na la mwisho katika zile ambazo tumepea vipaumbele ni afya kwa wote.
Shambulio dhidi ya hoteli moja mjini Mogadishu lililofanywa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab wiki iliyopita ilidhihirisha hali halisi nchini Somalia chini ya rais mpya Hassan Sheikh Mahmud. Mahmud aliingia madarakani mwezi Mei na kutangaza kutokomeza Al-Shabaab na kukomesha operesheni ya miaka 15 nchini Somalia dhidi ya kundi hilo, na ilikuwa ni kipaumbele cha kwanza. Hata hivyo, suala la kukabili kundi hili limekuwa mtihani mkubwa kwa serikali zilizotangulia.
Hayafanikiwi kwanza sababu wale ambao wanakuja wanasema tu kwa mdomo lakini hawana nia. Na ndio maana Amnesty International inaingilia mapema, inasema serikali ya Somalia sasa ni miezi 6 tangu uchukue usukani, imebaki miaka 4 na miezi 6. Kwa hivyo wakati unakimbia, na kama kweli ulikuwa na nia, basi njia ndio hii sasa. Sasa hizi ajenda zetu ndio njia ambayo itakusaidia kufikia ile nia yako. Isikuwe tu ni mdomo. Pia kuna uvujaji wa pesa. Sasa tunaambia mkishirikiana na mashirika ya kijamii, mashirika yasiyokuwa ya kijamii, wale ambao wanatoka mashirika ya nje, United Nations, mnaweza kutumia pesa zenu vyema. Na hizi hapa kulinda watoto, kulinda afya, kuona kwamba kila mtoto anaenda shule. Hapo ndio tunasema tumia hii kama ajenda ya kuwezesha kuwafikia hayo malengo yako. Kwa sababu ni kweli serikali pia zile ambazo zimekuwa mbele ya hii Rais Hassan Sheikh Mahmud yamekuwa yakisema tutaleta mabadiliko, tutaleta mabadiliko, lakini hayafikiwi.
Shirika la Amnesty sasa linaitaka serikali ya Somalia kutanguliza ulinzi wa raia kwa kuhakikisha kwamba vikosi vyote vya usalama vya Somalia vinapata mafunzo yanayofaa kuhusu haki za kibinadamu na sheria za kibinadamu. Serikali pia inapaswa kuangazia vikosi vyote vya usalama kutolenga raia au vifaa vya raia wakati wa operesheni za kijeshi.
Kwanza tunasema ni muhimu serikali ya Somalia itengeneze kile ambacho tunaita Commission ya National Human Rights. Na wakiwa na hii kamati itakuwa ni muhimu kwa sababu kamati hii itaweza kuwa wananchi wanaweza kwenda kule, mtu akiwa na malalamishi dhidi ya serikali anaweza kupeleka kule, dhidi ya majeshi ya Somalia anaweza kupeleka kule, dhidi ya wale African Union ambao wanafanya kazi kule. Atakuwa kuna mahali ambapo kuna wajibikaji. Lakini vile tuko sasa, hakuna mahali ambapo mwananchi wa kawaida wa Somalia anaweza kwenda akapeleka malalamishi yake ama kilio chake. Sasa hiyo ndio tunapea kipaumbele.
Mgogoro unaoendelea kati ya mamlaka ya Somalia na kundi lenye silaha la Al-Shabaab ambao pia unahusisha vikosi wa shirika vya kikanda na kimataifa ikiwa ni pamoja na AFRICOM na AMISOM ambayo sasa inafahamika kama ATMIS unaendelea kuwa na madhara makubwa kwa raia. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Bado tuna mengi ya kukuarifu, tembelea tovuti yetu.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalamu walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Na bado unaendelea kutazama Duniani Leo, na hii ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia tukupe habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za burudani. Hivi sasa tuangalie habari zinazokita kambi hapa Marekani. Ni kwamba chama cha Republican hapa Marekani kinatayarisha mipango ya kuchagua viongozi wake katika baraza la wawakilishi baada ya kupata wingi wa viti hapo jana Jumatano, na hivyo kuashiria kuwepo na mivutano na serikali kwa miaka miwili ijayo. Hata hivyo, Rais Joe Biden ameshasema kwamba yuko tayari kufanya kazi na pande zote. Baraza la Seneti hivi sasa linashikiliwa na chama cha Democratic. Ushindi huo unatoa nafasi kwa Republican katika bunge kudhibiti ajenda za Biden pamoja na kuanzisha uchunguzi, na unaweza kuharibu kisiasa utawala wake na familia yake. Hata hivyo, hakupata ushindi mkubwa uliotarajiwa unaosemekana ni wimbi jekundu. Matokeo ya mwisho yametolewa baada ya wiki nzima ya kuhesabu kura, wakati utafiti wa Edison ulipokadiria kwamba wa Republican wameshinda viti 218 wanavyohitaji kwa ajili ya kudhibiti bunge la wawakilishi. Kiongozi wa chama wa sasa katika bunge Kevin McCarthy anasema atakabiliwa na changamoto mbeleni, kwani atahitaji kuwadhibiti wabunge wake ili kushikilia pamoja kura muhimu, ikiwa ni pamoja na kufadhili serikali na jeshi, wakati rais wa zamani Donald Trump ametangaza kuwania tena urais. Na ukame mbaya sana umewaathiri zaidi ya watu milioni 1.2, na wengi ni wanawake na wasichana walio katika umri wa uzazi nchini Somalia. Shirika la habari la Associated Press lina ripoti na Adi Jeriami anasoma ripoti kamili.
Akitembelea kambi ya Kabasa ambayo ni mahususi kwa watu waliokoseshwa makazi ndani ya nchi huko Dolo nchini Somalia, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA Natalia Kanem alisema wanawake na wasichana milioni 2 ambao wako katika umri wa kuweza kushika mimba hawana chakula kwa sababu ya ukame ambao haukutarajiwa na haukuwahi kuonekana kwa miongo kadhaa nchini humo.
I'm here in Somalia visiting a place called Dolo.
Niko hapa nchini Somalia, ninalitembelea eneo linaloitwa Dolo. Katika mji huu watu wanavuka daraja lililoko nyuma yangu, sehemu ambayo inaigawa Somalia kutoka Ethiopia. Kiwango kibaya ambacho kinafahamika ni kwamba takriban wanawake na wasichana milioni walio katika umri wa kuweza kushika mimba hawana chakula kwa sababu ya ukame ambao haukutarajiwa na haukuwahi kuonekana kwa miongo kadhaa katika nchi hii.
Somalia imekumbwa na kipindi kirefu na kibaya sana cha ukame katika muda wa zaidi ya miaka 40 ambacho kinatarajiwa kuendelea mpaka mwaka 2023. Karibu nusu ya idadi ya watu milioni 7.8 wanahitaji msaada wa haraka sana wa kibinadamu. Mamilioni wako katika hatari ya njaa na rasilimali zilizopo hazitoshi kukabiliana na kasi ya kuongezeka kwa mahitaji. Wanawake na wasichana ndio wanaopata kiwango kikubwa sana cha madhila, hata hakisemeki kwa janga jinsi linavyojitokeza, anasema Kanem.
The consequences of hunger when you're pregnant.
Madhara ya njaa pale unapokuwa mjamzito, wakati mtoto mchanga anapozaliwa, hauwezi kuyaelezea vinginevyo. Ni hali mbaya sana. UNFPA imefanya kadri inavyoweza kupeleka rasilimali kufanya kazi na wanawake katika jamii na viongozi wanaume kuhakikisha kutakuwa na nafasi salama kwa wanawake na wasichana ili kulindwa kutokana na manyanyaso ya kijinsia na kutoka kile kinachoitwa seti za heshima, kwa sababu tunazungumza kuhusu hedhi pale unapokuwa katika siku zako za mwezi na wewe ni mwanamke au msichana ambaye huna makazi, umekimbia hali ya uwezekano wa ukame.
Wanawake na wasichana kila siku wanakabiliwa na mapambano ya kujikimu na wanajikuta katika mizozo miwili ya ghasia na njaa. Kumekuwepo na ongezeko la asilimia 20 la vitendo vya ubakaji na ongezeko la asilimia 60 la manyanyaso ya kijinsia katika maeneo yaliyokumbwa na ukame. Ukeketaji wanawake na ndoa za utotoni zimekuwa ni jambo ambalo linasambaa sana. Siku ya jinsia katika mkutano wa COP27, naibu katibu mkuu msaidizi wa Umoja Mataifa Amina Mohamed alisema wanawake na wasichana ni muhimu, Wenye mafanikio na ni viongozi wenye nguvu kuzungumzia mzozo wa hali ya hewa, lakini bado kwa kiasi kikubwa hawathaminiwi na wanadharauliwa.
Women and girls are experiencing alarming levels of poverty and economic deprivation, increasing their vulnerability to gender-based violence.
Wanawake na wasichana wanapitia viwango vya kutisha vya umaskini, kunyimwa kiuchumi na kuongeza mazingira hatarishi kwa manyanyaso ya kijinsia.
And UNDP projections indicate that about 90 million women in Africa could be food starved.
Makadirio ya UNDP yanaashiria kwamba kiasi cha wanawake milioni 90 barani Africa huenda wakakosa chakula ifikapo mwaka 2050, wakati ushahidi unaonyesha kwamba wanawake wanabeba mzigo mkubwa wa mabadiliko ya hali ya hewa. Mohamed amesema pia wanaweza kuwa na jukumu muhimu sana katika kupunguza, kukabiliana na kuleta uthabiti. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hii ni Duniani Leo, Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Namkaribisha Kenneth Bwire kutuarifu mengineyo Duniani Leo.
Utafiti mpya umegundua kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yamezidisha mvua kunyesha kwa nguvu zaidi na kusababisha mafuriko makubwa sana katika nchi za Nigeria na Niger mwaka huu na kuua mamia ya watu. Utafiti huo uliofanywa na timu ya kimataifa ya wanasayansi wa hali ya hewa kama sehemu ya kundi la taasisi ya dunia ya hali ya hewa WWM. Mafuriko nchini Nigeria na Niger yameripotiwa kuwa mabaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya nchi hizo. Ripoti ya utabiri wa hali ya hewa kote duniani imesema kwamba mvua na maji kutoka kwa mabwawa yamesababisha mafuriko makubwa kuanzia Juni hadi Oktoba mwaka huu. Ripoti imesema kwamba kwa asilimia 80 mafuriko hayo yamesababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Karibu watu milioni 1.5 wamekoseshwa makao, maelfu ya nyumba kuharibiwa na zaidi ya ekari nusu milioni za mimea shambani kuharibiwa na mafuriko. Serikali ya Serbia imeanzisha mpango wa kuwatoza viza kwa raia wa Tunisia na Burundi kutokana na shutuma za Umoja wa Ulaya kwamba nchi hiyo inatumika kama njia ya wahamiaji kuingia umoja huo. Uturuki na India zinatarajiwa pia kuanzisha mpango huo wa viza hivi karibuni. Hapo mwezi Oktoba, tume ya Umoja wa Ulaya ilisema kwamba huenda ikasitisha haki ya serikali ya Serbia kutohitaji viza kuingia katika jumuiya hiyo iwapo itashindwa kuzuia wahamiaji wanaoingia Umoja wa Ulaya kupitia nchi hiyo. Rais Aleksandar Vučić amefanya mazungumzo na viongozi wa Hungary na Australia na kukubali kutuma maafisa zaidi wa polisi kwenye mpaka wa kusini na Serbia, njia inayotumiwa sana na wahamiaji wasiokuwa na stakabadhi kuingia Umoja wa Ulaya. Na wafanyakazi wa serikali nchini Africa Kusini wamepanga kuandamana hadi katika wizara ya fedha mjini Pretoria na katika majimbo yote 8 ya nchi hiyo kuishinikiza serikali kuongezea mishahara. Muungano mkubwa wa wafanyakazi nchini humo wa COSATU na wawakilishi wa vyama vingine vya wafanyakazi vyenye zaidi ya wafanyakazi milioni 1 wanaofanya kazi katika sekta ya umma wamewaambia waandishi wa habari kwamba wataendelea kuandamana hadi serikali itakapoongeza mishahara yao zaidi ya pendekezo la asilimia 3 ambayo serikali imetangaza. Mazungumzo ya nyongeza ya mishahara kati ya miungano ya wafanyakazi na serikali ilikwama mapema mwezi Oktoba baada ya serikali kusema kwamba inaweza kuongeza mshahara kwa asilimia 3 pekee iliyowekwa katika bajeti iliyotangazwa katikati mwa mwezi Oktoba. Muungano wa wafanyakazi wa umma PSA wenye wanachama 245,000 umesema kwamba serikali haijazingatia matakwa yao yaliyowasilishwa mapema mwezi huu.
Naam, ni siku ya Alhamisi na hatuwezi kukamilisha matangazo yetu bila kuletea taarifa za burudani. Siku ya leo si mwingine Mkamiti Kibayasi anakuletea kinachotokea ulimwenguni katika tasnia ya burudani.
Gwiji wa muziki Beyonce ameweka historia kwa kufika kilele cha tuzo za Grammy alipoteuliwa wiki hii kushindania vitengo 9 vya tuzo hiyo, akisawazisha idadi ambayo mumewe Jay-Z aliteuliwa katika historia ya tuzo za muziki za Grammy. Kendrick Lamar alichukua nafasi ya pili kwa kuteuliwa katika vitengo 8, akifuatiwa na Adele na Brandi Carlile ambao waliteuliwa katika vitengo 7. Wengine walioteuliwa ni Harry Styles, Mary J. Blige, Future, DJ Khaled na The Dream na mhandisi Randy Merrill. Karibu nusu ya wanaoongoza ambao walioteuliwa ni wanawake na zaidi ya nusu ni watu wa rangi mchanganyiko. Ni kulingana na taasisi hiyo ya muziki, ambapo sherehe za fainali zitafanyika tarehe 5 Februari mjini Los Angeles.
Kitengo kipya kimeongezwa kuhusu mabadiliko ya kijamii na vitengo vingine vitano vipya vimeongezwa, ikiwa ni pamoja na mwandishi bora wa muziki wa mwaka katika mashindano hayo ya 65. Wanaharakati na wabunge nchini Marekani wanatafakari wito wa kutenganisha kampuni za Ticketmaster na Live Nation kufuatia matatizo makubwa yaliyojitokeza katika kuuza tiketi kwa ajili ya ziara ya show zijazo za mwanamuziki mashuhuri ni Taylor Swift inayotarajiwa kuanza mwezi Machi. Makampuni hayo mawili ndiyo makuu hapa Marekani ya kuuza tiketi za maonyesho pamoja na show za wanamuziki. Live Nation ambayo iliungana na Ticketmaster mwaka 2010 imekabiliwa na ukosoaji kuhusu ukubwa wake pamoja na nguvu zake katika biashara ya usanii. Watu waliongeza malalamiko yao wiki hii pale tiketi za show ya Swift zilipoanza kuuzwa mapema kwenye mtandao wa Ticketmaster. Kampuni hiyo basi ililazimika kuongeza muda wa kuuza tiketi hizo za awali baada ya mashabiki kukimbilia kwenye mtandao wake na kununua kwa wingi sana tiketi hizo na kusababisha matatizo ya mtandao kufanya kazi. Kutokana na hali hiyo, wanunuzi wa tiketi waligeukia ukurasa wa mitandao ya kijamii na kueleza malalamiko baada ya ukurasa wa Ticketmaster kukwama na kushindwa kutoa tiketi hizo za show ya Swift. Kim Kardashian ni miongoni mwa washindi wakuu katika tuzo za mitindo wakati wa tamasha la wiki hii la Baraza la Maonyesho ya Mitindo la Marekani CFDA. Tamasha hilo la kila mwaka lililotajwa sawa na Oscar linawaleta pamoja wanamitindo mashuhuri na mamodels kukuza na kujivunia ubunifu wao na kazi zao wanazozifanya. Kardashian alipokea tuzo ya kwanza kutolewa ya ubunifu wa nguo yake mashuhuri inayofahamika kama Skims, ambayo ni nguo yenye staili inayotengenezwa kulingana na umbo la mtu mwenyewe. Fasheni hiyo ilianza kuuzwa mwaka 2019 na inakadiriwa hivi sasa kuwa na thamani ya dola bilioni 3.2. Tamasha la 44 la Cairo la filamu za kimataifa linaendelea wakati huu katika ukumbi mashuhuri wa maonyesho ya opera nchini Misri. Darzeni ya wasanii mashuhuri kutoka Misri na nchi za Kiarabu ni miongoni mwa wageni wakuu katika tamasha hilo mashuhuri sana katika nchi za Kiarabu. Rais wa tamasha hilo Hussein Fahmi amesema kwamba maonyesho ya mwaka huu yanafanyika licha ya changamoto zinazoikabili dunia kwa hivi sasa. Na katika tamasha hilo kuna filamu 97 kutoka mataifa 52. Tamasha hilo basi litamalizika Novemba 22.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kuwa nasi katika makala haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea kipindi hiki, na kusihi sana uendelee kutufuatilia. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine pia. Habari kubwa tunayoifuatilia ni kuhusu mapigano yanaendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC kule Kongo. Tuonane kesho panapo majaliwa. Shukran.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.